Leo nina furaha kubwa sana ya kuwaambia Watanzania kwamba Chemsha Bongo ile, yani challenge ambayo tuliipeleka kwa wanafunzi kupitia jukwaa lile la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini kwa wanafunzi wote wa uhandisi nchini, ni kwamba limepokelewa vyema sana mpaka kufika tarehe 31 Machi 2026 saa 6 usiku, wizara kupitia bodi ya wahandisi, yani Engineers Registration Board ERB, tulipokea maandiko 561. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana wanataaluma hawa wa uhandisi kwa mwitikio huu mkubwa sana waliouonesha, lakini nawashukuru Watanzania wote. Wako wengi walitutia moyo, walipendezwa sana na kitu hiki na walifurahishwa sana na hichi kitu na walitoa maoni yao pia vivyo, wengine si wanafunzi. Tumepokea maombi haya 561, ni mengi kwelikweli, na kwa hivyo nimeunda jopo la watu 13. Kwa hivyo nimemteua ndugu Gaspar Marco, huyu anatoka TANROADS ambaye atakuwa ndiye mwenyekiti, lakini tunaye mhandisi Deusdedit Karugendo, huyu anatoka bodi ya makandarasi, yani Contractors Registration Board of Tanzania CRB. Lakini tunaye pia vilevile mhandisi Khadija Salum, huyu anatoka wakala wa majengo Tanzania, yani TBA. Tunaye pia vilevile Architect Ramadhani Maziku, yeye anatoka bodi ya wakadiriaji majengo na wabunifu wa majengo, yani AQRB. Lakini pia vivyo ndio tunaye ndugu Masudi Kipanya maarufu mbunifu huyu mchoraji, mmiliki na mkurugenzi wa KP Motors. Lakini pia vivile tunaye mhandisi Joseph Soka wa chama cha wahandisi Tanzania. Hii pia vile vile ni sekta binafsi. Lakini vile vile tunaye mhandisi Dr. Jacqueline Masaki, huyu ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini vile vile tunaye mhandisi Dr. Lupakisyo Mwaliba, huyu ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Mbeya cha Sayansi na Teknolojia, Dr. Lupakisyo. Lakini vile vile tunaye Dr. Ramadhani Marijani, huyu ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Na vile vile tunaye kamishna msaidizi wa polisi Joseph Mwakabonga, huyu anatoka Traffic Dar es Salaam. Lakini vile vile tunaye mhandisi Fales Ngeleja kutoka wakala wetu wa barabara mijini na vijijini, yani TARURA. Na tunaye ndugu Salum Hamza, huyu ni dereva kutoka chama cha madereva wa daladala Dar es Salaam. Na tunaye ndugu mhandisi Eric Nestori kutoka ERB, yani Engineers Registration Board, ambaye huyu ndio atakayekuwa katibu wa jopo hili. Kwa hivyo sasa jopo hili kazi yake kubwa itakuwa ni kuchambua. Kwanza wameshapokea, kwa hivyo kazi yao ni kuchambua kulingana na vigezo ambavyo vimewekwa na hatimaye kupendekeza washindi. Kutokana na mwamko mkubwa na watu wamelipenda sana hili jambo, kwa hivyo wadau wengi wamejitokeza kuunga mkono, na kwa hivyo zawadi zimeongezeka. Na katika hizo zawadi zilizoongezeka ni kwamba mshindi wa kwanza atapata milioni 10, lakini mshindi wa pili atapata milioni 5, mshindi wa tatu atapata milioni 3, mshindi wa nne atapata milioni 2, na mshindi kuanzia wa tano mpaka wa saba watapata milioni 1 moja, na mshindi kuanzia wa nane mpaka wa 10 watapata shilingi 500,000 tano, na wote watapata kompyuta mpakato, yani laptop. Wale vijana 10 watakaokuwa ndio wameongoza katika zoezi hili tutawakaribisha bungeni kwenye Siku ya bajeti ya Wizara ya Ujenzi, vinara wetu hawa. Kitu kingine ambacho tutawapa tuzo vijana wetu wale ni kuwapeleka katika maeneo ya kufanya internships, kwa maana ya kuongeza ujuzi kivitendo katika makampuni ya ujenzi na katika makampuni ya consultants.